TV, Yesu yuaja.
Wewe ni wa maana sana kwa Mungu. Nimejifundisha kwamba hata kama walikuacha, hata kama walikufanyia madharau, kwa sababu pengine walichangia hiyo kitu ambacho uko nacho. Amesema usiwatafute, watakutafuta wao wenyewe. Amenifurahisha vile alisema kwamba baada ya wewe kumtafuta na kumpokea Kristo, basi atakufanyia ukuta mkubwa sana wa shaba. Praise God. Na baada ya kufanya ule ukuta, akasema watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Hii ni kusema kuna vita, lakini wacha wapigana na wewe, maana hawatakushinda. Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao. Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana. Ndio unakuja pole pole, sauti bado wale wote. Baba, utete nao wanaoteta nami, Baba, utete nao wanaoteta nao, Baba, utete nao. Sauti ya pole pole tu. Aha. We Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wale wote wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao. Pole pole tu. Usema Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao. Mbona imba wimbo kama ni yako? Si unajua napigana wewe. Pigana nao. Oh, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao wanaopigana nami, Baba, pigana nao. Oh. Nasema Baba, pigana nao wanaopigana.
JYGC TV, Yesu yuaja.
Kanisa ya kiroho kama hii ni hatari. Wewe unakaanga hapa, wacha kukaa hapa. Ukikaa hapa unachokoza nabii. Wewe ni mwimbaji, unakaanga mahali pa uimbaji. Ukikaa mahali sio uimbaji, unachokoza nabii. Saa ile wataamuka, utatoka. I wish ningekuwa na mtu mmoja hapa aliyeona nikifanya kazi ya kiunabii. Mtulie hivyo, najua unaenda tulia kidogo. Huyu aliniona, huyu. Ni hata huyu aliniona, hajaniona huyu nikifanya unabii.
Kabla sijakuwa pastor. Nabii yangu ilikuwa very simple. I was so much na nikiongea naongea mpaka na wale ambao wako hapa ambao nyinyi ni manabii pia mjiombee control. Nilikuwa nabii ambaye ningekuja, amen, naongea, nakuja nashika hii. Naona kanywele haka. Alafu natoka, usiponifuata shauri yako, wewe nifuate. Amen. Ako peke yake. Mnaona kitu nimeshika hako? Ndio nilikuwa nashika kwa mtu hapa. Alafu naenda naye. Napelekea moto sana. Na kanisa yetu ilikuwa refu kutoka huko inakaa kama hii tu. Shauri yako kwama huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hii niko kwa line. Amen. Napelekea nani? Moto sana. Mkalimani. Nampelekea pole pole. Nampelekea. Alafu najaribu kukimbia mbio kidogo na yeye anaangalia. Ilikuwa so much special. Ilikuwa kitu kizuri. Yaani ukiingia kwa hiyo kanisa unafurahi tu unabii fanyi. Makosa. Makosa hiyo dada nabii atafanya. Makosa ni arudishe nywele nyuma hivi itoke kwa mkono yangu. Ikitoka kwa mkononi mwangu, sasa nitashika yeye hapa hivi. Na nitabeba. Na nilikuwa sasa kiti kimekubali. Sasa nimenona. Sasa nimenona. Nilikuwa kembamba. Ninabeba mtu hivi. Nampeleka. Alafu nikifika hapo kwa madhabahu simweki pole pole, namweka hivi. Kupu. Praise God. Namweka kwa madhabahu na nguvu. Mistake ni akasirike. Siku hiyo alikuwa ananishika hivi namna gani? Manabii wote tulikuwa kitu kimoja. Manabii wote nasikia wamesaidia wote mara moja. Yeah! Moto sana anasema here ni nini? Huyo dada amewekwa hapo amekasirika kwa sababu nabii amemshika vibaya. Naye anasema kama umekasirika sababu umeletwa hapa, wewe na matako yako pangua. Huyu kijana alikuwa mdogo, I think alikuwa anaona. Ulikuwa unaona? Wewe ukitamka hiki nimetamka utakufa asubuhi. Wewe Bwana asifiwe. Na mambo yako pangua, fanya nini? Toka. Ulimwengu na kanisa ya kiroho, vitu ambavyo vinafanyika hapa saa hii ni kusema hata mimi nimetoka kwa laini. Yale mambo yanafanyika hapa saa hii, hapa kwa watu hapa, mpaka huko. Ni kusema hata mimi mwenyewe kiongozi hapa nimetoka kwa laini. Kanisa ya kiroho hata kutongozana haikukuwa. Ukifikiria tu mtu, ai baba ni nini? Charles amefanya nini? Ameangalia Nandwa. Charles ameangalia Nandwa. Hapana, no, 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 amemwangalia hata akasema moyoni mwake nikipata huyu atajua hajui. Anaambia Bwana Roho amesema, tumesema ukipata huyu niguo, niguo, niguo pastor, niguo, niguo. Kwa sababu nabii alikuwa anachukua sehemu yake, mwimbaji anachukua sehemu yake, mhubiri anachukua sehemu yake. Kila mtu alikuwa na his or her own task kwa nyumba ya Mungu. Lakini leo unakuta, imagine mimi bishop nikitoka na waya kwenda kutengeneza waya ya mtu wa gitaa. Hii ni kusema tumekosa maadili, ndio maana mimi nimepotea. Hii ilikuwa itakana mtu wa gitaa atengeneze jana. Jana angekuwa ako hapa, angalia kama waya yake inafanya kazi ama haifanyi. Lakini ataingia hapa saa 4, alafu anakaa pale nyuma, alafu anangojea bishop wetu anasema, bishop, mtu wa gitaa, oka pitisha yeye. Akifika mzee kaa mzuri, mtu wa gitaa apite. Wao wanatoka pale kama ana bounce, haleluya. Ana bounce, haleluya. Fika hapa anaangalia kama mnamuona, alafu anaangalia, alafu anaingia mahali anaingia. Kwa moja nakupatia ujumbe mzuri sana. Kanisa ya kinabii. Manabii wangu mnasikia, lakini Midaskola, nataka urudi uchukue sehemu yako ya unabii, sababu wewe huwezi imba, wewe si mwimbaji. Ndio maana yeye hakuimba, lakini alizaa mwimbaji.
Amen. Yeye hajui kuimba lakini amezaa mwimbaji. Now, mahali penye yuko anastahili awe hapa mtu anaitwangwa disciplinary. Huyu akuwe disciplinary master wakishikana na huyu. Na disciplinary master, kuna manabii wengine ukiwa wewe si muombezi, anaangalianga macho. Anakuangalia, alafu anaona kuna kitu umefanya makosa, alafu anakuja kama amefunga macho. Huyo ni nabii kumbafu, huyo ni nabii kurutu, huyo ni nabii jinga ya Mungu, jinga ya mtu. Nabii akiwa ako kwa line na amefunga macho yake hivi pap, na kuambia atajua mahali penye uko bila kufungua macho. Yule ambaye ako ndani ya spirit, ako ndani kabisa ya spirit, na kuambia atatoka hapa na aende mahali kwa Pindo na mnyang'anye ile simu ako naye, maana hata Pindo mwenyewe hatuko naye kanisa. Yeye ako kule nyuma, na ningekuwa na nabii wenye wako hapa wangemfundisha ya kwamba hapa kanisani ukiingia hapa simu unafanya nini? Unazima. Angetoka hapa mbio pole pole kama anatembea riba second riba, anaambia hey, number station hiki mara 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 mara, nenda tu, anakamata hiyo. Hata wewe kwa soksi, anaingiza mkono kwa soksi, anangoa. Na ukiwa uko na bahati analeta wapi? Kama huna na bahati anaipasua, na hakuna mahali utampeleka. Na akipasua hiyo simu, malaika Mungu anataka tu umpige. Umpige. Kanisa ya kiroho kama hii, nabii akisaka mtu ako kwa line kwa mfano, na wale wako line pia, wakina watu kama Pastor Kijana Junior ashakuwa na nguvu, itakana nitamuombea leo akuwe na kitu inaitwa control, sababu yeye ako na nguvu, anaweza vunja mtu. Nabii akisonga akikukanyaga kidogo nabii, alafu umsukume. Umsukume. Na kweli alikuwa ndani ya roho, alikuwa amefunga macho, hakukanyaga akiona, na umpige na umsukume, wewe umejiua. Biblia inasema kwamba manabii ndio mboni ya macho ya Mungu. Macho, mboni, ile kitu ika black katika macho. Nabii anakaa hivyo. Nabii ambaye anajiunderstand, nabii ambaye anajielewa, kazi yake inakuanga hivyo. Mnajua kuna wakati mmoja kanisa ile alikuwa na hii manywele mko nayo. Baadaye nimewambia kwamba hata mimi pengine kuna mahali nilipotelea. Hakuna mtu anaweza ingia katika kanisa la unabii akiwa na nywele ya rasta kama hii. Hakuna. Ukiingia ukiwa umeshuka hivyo utashukuliwa. Manabii wenyewe watakutoa. Ataguza kichwa yako hivi. Akipitisha mkono wa kwanza arudishe huku mbele na arudishe huku. Hiyo nywele itakatika yenyewe tu. Hajaguza na nguvu. Kupitisha mkono tu na kurudisha. Ni kusema from there itatoka yenyewe. Itatoka hiyo nywele. I think msichana kama huyu alikuja kama tumefunga vitambaa. Ulipata? Akipitisha mkono kwa hiyo kichwa hivi na arudishe hivi na toka aende. Hiyo kichwa inakuuma immediately. Inaanza kukuuma hapo hapo. Na dawa ni moja tu. Ni ufanye nini? Ukitoa kichwa inanyamaza. Kufunga kitambaa inanyamaza. So ninasema hivi. Wewe uliye ndani ya nyumba ya Mungu, ingia katika nyumba ya Mungu alafu relax. Number one, kama nyinyi ni mabeshte, nyinyi ni mabeshte. Kwa mfano sasa mimi na mke wangu huyu, katika kanisa la kiunabii, ukaange na bibi yako karibu ama bwana yako karibu. Sasa naanza kukuuliza, na unajua gas imeisha, masaa imefika. Sasa ile unasikia roho anaanza kushuka na anakuambia gas. Unasema nenyewe gas, roho gas. Alafu unasema baba station, ukiambia control baba gas. Na line haikuwa ya nini? Ya gas. Na what happens ni kwamba, let me tell you, mtu yeyote anayejua mambo ya kanisa ya kiroho akiingia ndani ya kanisa ya kiroho, hata mdomo yake inaweza nuka.
Na utaeleza aseme amen. Ambiwe Bwana Yesu asifiwe, ajibu tu amen. Amen. Unanyamaza kimya. Hiyo ndio the summit ya kanisa ya kiroho. Jana nimeshangaa sana kuona ndugu yangu ambaye tumelewa naye pamoja, na huyo mtu mlimwona Friday hapa alikuwa anaogopewa kama kitu kingine, na angefanya huduma peke yake kwa line, akiongea station, aanze kuongea tu, mtu sana achukue line yake, anahudumia watu 300 a day bila kuinua kichwa hivi. Anajua siku hizi akiinama kichwa hivi pia ako ndani ya story. Angalia, yeye amepanda mbinguni, amekuwa connected na injini ya mbinguni. Kwa hivyo mambo anayasema anasema ya kutoka mbinguni, na huko amekaa ako mbinguni, hayuko hapa duniani. Kwa hivyo anything that we speak hapa asikii na haelewi. Lakini wa siku hizi anakalia viti mbili, moja ya mbinguni, nyingine hapa. Wakati mnaongea kitu, wa kwanza kucheka ni yeye. Sasa ako ndani, ako mbinguni na ako wapi? Duniani. Na hiyo line tukiwa tuko hapa ndio nasikia nasema kwamba stop sign, stop sign. Na ikata kwa sababu huyu mtu anatuletea kitu ambacho hakieleweki. Ndio maana leo sasa kijana wangu kama huyu anaweza toka hapa aende kazini na apate problem huko na amekuwa kanisani ya kiroho. Ndio maana leo kanisani hapa mume wa huyu amepata problem juzi na amekuwa hapa kanisani. Anaenda kupata pesa yake kidogo na amenyang'anywa live na ametoka hapa church na ako na nabii kwa nyumba yake. Ndio maana leo tukiwa hapa hata hatujui huyu atapata marks ngapi form 4 huyu. Hatujui. Kwa nini? It is either nimechanganyikiwa mimi na yule nimechanganyikiwa mimi, naye mke wake amechanganyikiwa, na huyu akachanganyikiwa, na huyu akachanganyikiwa. Huyu akachukua position si yake, huyu akaingia kwa mahali si kwake, mimi nikaingia mahali si kwangu, brother yake akashindwa kushika laini yake, kanisa ikachanganyikiwa kabisa. Kanisa ya kiroho ndio watu hutoka mbali kuja kuulizia kitakachofanyika kesho. Are you getting me? Sijaacha ujumbe lakini nakufundisha. Kanisa ya kiroho ndio mahali mtu hukimbilia wakati mambo yameshindikana, wakati ugonjwa imekataa, wakati mtu anasikia uchungu, wakati mambo yamekuwa mazito, Gitonga ameshindwa kuomba iende, ugonjwa umepelekwa hospitalini, imepimwa, haipatikani ugonjwa gani. Mahali wanakimbilia ni kanisa ya kiroho. Akifika tu anaambiwa ulikula nduma. Nduma, na ni kweli nilikula. Nduma ulikula ikiwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na Mungu amesema enda ukule mayai ndio itoe uchafu ya nduma. Hivyo kanisa ya kiroho. Unaona how powerful you are. Lakini kwa sababu wewe unavaa mavazi ya mwanajeshi na wewe ni polisi wa traffic, that's the problem with us in this church. And remember, polisi wa traffic ni mtu wa maana sana. And remember, mwanajeshi ni wa maana sana. Hakuna mwingine ambaye amezidi mwingine, kwa sababu pasipo traffic kwa barabara, mwanajeshi atakuja na kifaru yake hatafika mahali anaenda kwa haraka. Lazima huyu mwenye anafanya kazi kwa barabara atengenezee mwanajeshi barabara, awaambie wanajeshi wanapita, wanakuja mbio mbio, tokeni kwa barabara, tokeni, tokeni, ama kimbia, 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 kimbia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna msafara wa kijeshi unakuja mbio, ili usikupate mahali penye huko ukiwa umetulia. Hiyo ndio kazi ya yule. Naye mwanajeshi alipewa kazi yake kwamba a make sure hakuna mtu ambaye anatoka nje aingie ndani ya Kenya ama katika country apige watu wake. So ili naye huyu polisi afanye kazi yake mzuri, lazima tukue na security ya kutosha kwa border, ili Waganda wasiingie ndani Busia wakapiga watu wa Busia, ili watu wa Migori wafurahi, waishi maisha mazuri. Wanajeshi lazima wakuweka kwamba wasitoke Tanzania waingie hapa Migori wapige watu wa Migori. So wewe ukiwa hapa, mwimbaji, mnabii, mtoaji, kuna mtu ako katika kutoa kazi yake, amepewa nafasi ya kujitoa.
Sasa usipojitoa, stima ikizima, unataka nabii akiwa kwa line aende aweke stima, aende afanye riba, stima iko karibu kuisha. Hapa ngoja ningojee kwanza nifungue macho, niende niweke stima alafu nirudi niendelee kuchukua line. Are we together? Mungu anasema ukinisahau nitakupiga. Anasema ukiniacha nitakutapika. Anatapikanga watu Mungu. Na kuambia huku nje kuna wanabii ambao mimi nimeombea, wametapikwa na Mungu. Kabisa. Kabisa. Ametapikwa na Mungu. Hayuko. Wanatolewa kwa madhabahu iko mara mbili. Nifundishe ndio ingie mahali penye naingia. Binto, I think ungekuja hata kamera yako ungekuja kuweka hapa tukuone mzuri. Hapa kuna madhabahu. Na madhabahu ambayo tuko nayo ya kwanza ni hii madhabahu. Hii ni madhabahu.
JYGC TV, Yesu yuaja.